Mmemsikia injinia hapa pamoja na mkurugenzi wa halmashauri wamesema tarehe 30 mwezi wa 5 watakuwa wamemaliza ili majengo yote, si ndio jamani? Ndio. Mimi nimezunguka mkoa mzima wa Kilimanjaro. Leo ni siku yangu ya mwisho. Nikimaliza hapa naelekea Dodoma. Nilianza na Moshi mjini na Moshi vijijini. Moshi vijijini kwa sasa hivi wako kwenye hatua ya kupaua. Wao wanapaua na wamejenga vizuri sana. Moshi mjini wako katika hatua ya kupandisha kuta, ambako niliona bado bado ni Mwanga pale. Mwanga ndo nimeona walikuwa wanapambana kwenye kuchimba msingi. Kwa na wao tumekubaliana itakapofika tarehe 15 mwezi wa 6 wao wamemaliza majengo yote. Na hilo najua kwamba bado mpo ndani ya muda. Muda wetu mwisho ni tarehe 30. Lakini sitaki hii kazi ifanyike kama zimamoto. Tunataka hii kazi ifanyike na iishe kwa wakati. Tusiwe under pressure. Kama tuliweza kufanikiwa kwenye ujenzi wa madarasa 15,000 nchi nzima, hatuwezi kushindwa kufanikiwa kujenga sekondari 214 ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia fedha. Kona zenyewe hatutaweza kushinda. Na mimi hili nimelizungumza kila mahali. Kwenye elimu huwa I don't compromise na mtu yoyote. Na mimi hilo niko wazi kwenye hilo. I don't compromise at all. Kwa sababu ukiua elimu, ukinyima majengo bora na ya kisasa kwa Watanzania, manake umeua kizazi kijacho. Sasa mimi siko tayari kuliona hili likitokea, as long as niko hapa na nimepewa jukumu la kusimamia hii elimu. Kwa hiyo nitapita, kwa sababu nimeahidi kwenye tarehe 30 nitarudi mkoa wa Kilimanjaro kuja kujiridhisha na kuona kama ile kazi tuliyokubaliana ya madarasa yote yameisha. Nitapita kuja kukagua. Nitakuja mimi mwenyewe. Nitaanzia Kilimanjaro ambako nimeanzia ziara ya ukaguzi wa haya majengo, na nitazunguka kama nilivyofanya kwenye majengo ya madarasa nchi nzima kujiridhisha fedha kama imefanya kazi iliyokusudiwa. Lakini mwisho na kwa umuhimu, mbunge wenu Saashisha nawasalimia sana. Ni kijana makini, ana nguvu ya kufanya kazi, ni msemaji mzuri bungeni. Nyinyi wote ni mashuhuda wa hilo, si ndio jamani? Hizi kazi mnapowapa vijana wazifanye, ndio matokeo yake mnayaona kama haya. Hata wakati tunapigania uhuru wa nchi hii, kina Mwalimu Nyerere walipigana wakiwa wangali wana nguvu. Sio kama mnaelewa jamani. Nyerere amechukua nchi akiwa na miaka 39, akiwa bado kijana na mwenye nguvu. Sasa na nyinyi watu wa Hai mmempata kijana mwenye nguvu na mwenye nia njema na jimbo lenu. Msiache kumuunga mkono na kufanya naye kazi kwa karibu, kwa sababu yeye ana kesho nyingi. Mnanielewa jamani? Nikisema mtu mwenye kesho nyingi, nafikiri mnanielewa. Bado damu yake inachangamka. Kwa hiyo endeleeni kushirikiana naye, mkishirikiana na diwani wa kata hii, lakini na madiwani wote wa halmashauri ya Hai, kuhakikisha mnaleta maendeleo, kwa sababu maendeleo hayana nini? Hayana chama. Hii shule ikishakamilika hapa, waliokuwa wanapinga kuchangia watasoma, watoto wao watasoma hapa. Sijui kama umeelewa. Awe ni mwana CCM, awe ni mwana Chadema, asiwe na chama chochote cha siasa, wote watasoma kwenye hii shule. Kwa hiyo maendeleo ni yetu sote. Lakini kwenye jamii kama hizi huwezi kukosa watu ambao watawakwamisha. Sasa watu wachache wanaowakwamisha wasiwarudishe nyuma kwenye utekelezaji wa miradi ya nini? Ya maendeleo. Lazima tusonge mbele kutekeleza miradi yetu.
Tunashukuru tumetembelewa na Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Silinde, Naibu Waziri TAMISEMI. Na moja ya kazi ambayo amefanya, ametembelea barabara zetu, barabara ya kiwango cha lami St. Dorcas, lakini amepita kuona shule zetu ambazo ni shule chakavu sana. Kwa hiyo mara zote ninapozungumza bungeni kwamba jimbo la Hai lina shule chakavu, hususani shule 13 ni chakavu sana. Lakini pia baada ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kujibu hayo amemtuma naibu waziri kuja kuangalia uhalisia wa jambo lenyewe ili serikali iweze kutuletea fedha. Wito wangu kwa serikali na naibu waziri, namuomba sana sana sana, ahadi ya Mheshimiwa Rais, hili ni agizo la Mheshimiwa Rais, ameshakwisha kuagiza kwamba shule zetu za jimbo la Hai ambazo ni shule za miaka mingi zilizochakaa sana zijengwe, na tumeshaandaa tayari taarifa ya shule zote ambazo ni chakavu na tumeshakabidhi kwa TAMISEMI. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Naibu Waziri ukatuletee fedha kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameagiza yeye mwenyewe. Hili ni agizo la Rais, mara nyingi huwa halina mjadala. Rais ameshatuahidi kutuletea fedha, tunaomba mtuletee fedha tufanye ukarabati kama ambavyo Mheshimiwa Rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na mwisho nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo anatupenda sisi wilaya ya Hai. Nadhani ni wilaya pekee ambayo imetembelewa na Mheshimiwa Rais kwa mara nyingi kuliko wilaya nyingine. Kwa hiyo niombe wasaidizi wake tafadhalini sana, kwa kuwa Mheshimiwa Rais anatupenda na ninyi mnawalazimika kutupenda, na kutupenda ni kuleta vile ambavyo Mheshimiwa Rais anaagiza ndani ya wilaya Hai. Na sisi wilaya Hai tumechagua kumlinda Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, lakini pia kumwombea ili Mungu amjalie aweze kufanya kazi zake kwa ukamilifu na kukidhi matarajio ya Tanzania na hasa jimbo la Hai. Na sisi ni marafiki wa viongozi wote, tunaendelea kuwakaribisha mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu waje ndani ya jimbo la Hai kupata picha ya uhalisia yale yanayozungumza. Ukisikiliza huko nje watu wanadhani wilaya Hai haina mahitaji. Huko nje watu wanadhani wilaya Hai imeendelea sana, kwa hiyo hakuna shida ya madarasa, hakuna shida ya vituo vya afya. Sio kweli. Wanapokuja ndani ya wilaya Hai wanajionea wenyewe hali ilivyo, na sisi uzuri tulionao ni kwamba tuko tayari kushirikiana na serikali, tuko tayari kuchangia pale ambapo serikali itatuletea hela ili miradi hii iweze kukamilika.